Na ni majaribio. Dunia yote ni mitihani, dunia yote ni majaribio. Qad yabtalika Allahu bidhiqi si'atika, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakupa mtihani kwa ufinyu wa maisha, akakupa mtihani wa dhiki, akakupa mtihani ukaishi kaannaka ala qafasin, ukaishi kama vile unaishi kwenye pango au ukaishi kama unaishi ndani ya shimo. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakupa mtihani wa namna hiyo. Au binaqsi maishatak, au Allah anaweza akakupa mtihani wewe wa kukupunguzia maisha. Kama ulikuwa unaishi kwa siku watumia shilingi 50,000, Allah akakupa ufinyu wa maisha mpaka ukatumia 500 au ukatumia shilingi 50 au ukaikosa hata ile shilingi moja. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa ufinyu wa maisha namna hiyo, lakini fastaqbil dhalika bisabrin wa ridha. Kinachotakana wewe kama mwanadamu, yapokee haya kwa kusubiri na kwa kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isbir wardhi bima qasamaka Allah, subiri, ridhia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekugawia na amekupatia. Wa kun an humumika mu'ridan, jiweke mbali na hayo maumivu yako. Wakili umuri ila alqada, mambo yote yapeleke katika qadar. Sema qadara Allahu wa ma shaa faala, Allah amekadiria na alivyotaka limekuwa. Qadara Allah wa ma shaa faala, umwambie Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria na alivyotaka limekuwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja kana fi ghazawat, fi baadhi ghazawat, alikuwa katika baadhi ya vita. Vita vikapiganwa kwa mchana wote. Jamaa mmoja akajeruhiwa, alikuwa akipambana kweli kweli katika vita. Faqala sahaba innahu min ahli aljanna, in mata hadha fahuwa min ahli aljanna, akifa huyu mtu huyu ni wa peponi kwa juhudi alizokuwa nazo. Bwana Mtume akawaambia la kalla, bal fi nar, huyu akifa ni motoni. Masahaba hawakuamini jambo hili. Itakuwaje kwa juhudi anazozitoa mtu huyu kwenye vita, kwenye jihadi, alafu akifa aende motoni? Fasaru yuraqibuna, masahaba wakawa wanamtizama, wanamchunga, ni kipi kitatokea mpaka awe mtu huyu ni wa motoni, na ili hali anaonyesha isharati na bishara kubwa kwamba huyu ni wa peponi. Fajuriha jurhan shadida wa amiqa kadhalik, akajeruhiwa majeraha makubwa na ni majeraha ambayo yana kina cha kuingia kisawasawa. Usiku wakati masahaba wamelala, huwa yainu bil alam, analia kwa yale maumivu ya mapanga aliyoyapata mchana vitani, akawa analia. Fajaza, akashikwa na hasira kwa yale maumivu. Fa akhadha saifahu fa aqama bi'imdi, akachukua ule upanga wake akausimamisha na ncha, akasimamisha na fimbo yake ncha ikawa juu, akauingiza kwenye kitovu chake, kwenye kifua chake, upanga ukatokezea huku mgongoni, upanga ukatokezea mgongoni. Fakatala nafsa, akajiua yeye mwenyewe. Kwa nini? Jazaa biaqdari la wa humumi, alikasirishwa na yale alokadiriwa na Allah na yale maumivu aloyapata, akajiua yeye mwenyewe kwa sababu ya maumivu aloyapata. Fasara min ahli nar, akawa ni katika watu wa motoni. Masahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya Rasulullah, huwa kama qulta, ewe Mtume wa Allah, amekuwa kama ulivyosema wewe. Fakatala nafsa, amejiua yeye mwenyewe.
Kajiua mwenyewe. Kwa nini kajiua? Kwa sababu ya jaza wa faza'in wa humumin, kwa sababu ya maumivu alokuwa nayo na hasira alizozipata, akajihisi kwamba mimi kuendelea kuishi hakuna haja, bora nimalize nafsi yangu. Ndugu zangu katika imani, wan'am bituli salama, ukipatwa na jaza na maumivu na mafadhaiko kwa mitihani ulioipata ya duniani, wewe jitahidi kuneemeka na usalama ulionayo kwamba mimi ni mzima, kilichobakia ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Tasdika amma qad madha, ukifanya hivyo yale yalokwisha pita yanaweza yakawa ni yenye kupungua katika moyo wako. Fala rubbama ittasaa almadhiq, yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akakukunjulia mahala palikokuwa hakuna faraja, maisha yamekuwa ni magumu, yamebana, Allah anaweza akayakunjua yale maisha yakawa ni salama. Wala rubbama dhaqa alqadha wala rubbama dhaqa alfadha wala rubba amrun muskhitun laka fi awaqibihi ridha, na yawezekana jambo ambalo linakuumiza wewe mwishoni kukawa kuna ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sharti uwe ni mwenye kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yaf'alu ma yasha, Allah anafanya vile anavyotaka. Fala takun mu'taridan, usije ukawa ni mwenye kupingana na kadari za Allah. Kun mutma'inna sadri, kuwa ni mtu alotulizana kwenye kifua chake. Bi annama asabaka min khairin au shar, yale yote ya kwamba yale yote yalokupata yawe ni ya kheri yawe ni ya shari, amrun sabaqa taqdiruhu, ni jambo ambalo Allah ameshalitanguliza kulikadiria. Lilokupata liwe ni la kheri liwe ni la shari, jalia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha likadiria kabla halijawa, amekukadiria utatokewa na jambo hilo. Wa muhalu taghyiruhu, ni vigumu kulibadilisha kwa sababu ni kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu taghyiru illa bidua, haiwezekani kulibadilisha jambo lilopangwa na Allah ila kwa kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha dua, kwa sababu la yaruddu alqadar illa dua, haipingani na kadari isipokuwa ni dua peke yake. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia kadari aloipanga Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa maombi, kukithirisha dua. Dua ukikithirisha inapingana na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni kinyume vile ulivyokadiriwa, lakini kwa kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yastafizuka aljaza wala yastakhifaka at-tama, zile hasira na umum na maumivu yasije yakakufanya ukaghafilika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, au yale mazuri utakayeyapata yasije yakakufanya ukawa na tamaa ukaghafilika na Allah subhanahu wa ta'ala. Bal itma'in liqauli llahi subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mwenye kutulizana kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma aswabaka min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir likai la tasaw ala ma fatakum wala tafra'u bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ma aswaba min musibatin, hautopatwa na msiba wa aina yoyote na tatizo la aina yoyote ile, fil ardhi wala fis sama, tatizo la hapa ardhini au tatizo la wala fi anfusikum, tatizo la ardhini au tatizo kwenye nafsi zenu, mkapatwa na matatizo, illa fi kitabin, isipokuwa mtambue matatizo hayo yamekwisha andikwa, min qabli an nabra'aha, kabla hayajatokea tayari yamekwisha kuandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mepesi. Likai la tasaw ala ma fatakum, ili msije mkahuzunika mkajazaika na yale yalokupiteni.
Wala tafra'u bima atakum, na wala msifurahishwe na yale ambayo Allah amekupeni, yanaweza yakabadilika yakawa ni adhabu. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah subhanahu wa ta'ala hampendi kila mwenye majivuno na kila mwenye kujifakharisha. Ndugu zangu katika imani, wa idha ishtaddat alayka baliya, kama balaa na misukosuko na matatizo yakakuelekea kwa wingi, waqasat alayka musiba, na msiba ukawa ni mkubwa, wa adhuma ma'a dhalika billah rajauka, lakini ukawa na matarajio makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na matatizo yako yakawa ni makubwa, shida zikawa ni kubwa, mambo yakakuelemea yakawa ni mazito, lakini wewe ukawa na rajaa na Mola wako kwamba hakuna yoyote wa kuleta faraja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote wa kuniondosha kwenye shida, kwenye dhiki, hakuna makhraj isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La malja wala mulja illa ilai, hakuna wa kuelekewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na rajaa ya namna hiyo, wa qawiya alayka tawakkulak, na ukawa na tawakkali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine wa kumtegemea isipokuwa yeye. Fabashir wallah bilfaraj, kuwa na bishara kwamba Allah atakuletea faraja. Kuwa na bishara Allah atakuletea faraja. Ukipatwa na matatizo ya aina yoyote na yawe ni makubwa kiasi gani, ukawa na faraja na Mola wako kwamba Allah ndiye anayeleta ile faraja, hakuna binadamu anaweza kaileta ile faraja. Ukatarajia kwa Allah na ukatawakali kwa Allah na ukakithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yu'tika makhrajan wa farajan, Allah atakupa matokeo mazuri, lakini atakupa faraja nzuri. Fa innahu qaribun mujibu da'wat, kwa sababu Allah yuko karibu, anaitikia dua za wale wote wenye kumuomba. Da'il maqadir tajri fi a'innatiha wala tanamanna illa khalil bali, acha makadari za Allah zipite kama alivyozihukumu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe usilale kwenye hizo kadari, isipokuwa uweke dhana njema na Mola wako. Allah hajawahi kushindwa chochote na haitatokea akashindwa. Kwa hiyo ni kuweka dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa alqadir, yeye ndo muweza wa kila jambo. Ukifanya hivyo, ma baina ghimdhatu ainin wa intibahika yughayyiru Allahu min halin ila hal. Ukitawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamuelekea kwa kila jambo, ukamwekea dhana njema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni muweza, atabadilisha jambo kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine. Lahi wakafa. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i al-mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Uswikum maratan thaniya thumma uswi nafsi bittaqwa Allahi subhanahu wa laqad faza wa najal muttaqun. Ayuha almuslim, kun ala yaqinin bi anna albala sayartafi. Ndugu yangu Muislamu, kuwa na yaqini na Mola wako kwamba matatizo yote yanayokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala yana kikomo, huwa ni yenye kuondoka, yana kikomo. Wa anna almusiba satanjali, msiba ulonao kuwa na yaqini na Mola wako utaondoka, kwamba utaondoka msiba wote ule. Wa anna alhamma sayanfarij, na maumivu ulokuwa nayo yatageuka kuwa ni faraja. Wa anna alkarba sayankashif, na pia vile vile yale matatizo, shida zitaondoka, zile shida zitaondoka. Kam faraja Allah baada iyasin qad ata, ni mara ngapi Allah amewafariji watu baada ya kukata tamaa? Ni mara ngapi Allah kawafariji watu baada ya kukata tamaa? Wa kam sururun qad ata ba'da al-ais, na ni mara ngapi furaha imekuja baada ya kwamba watu wamekatikiwa na tamaa. Ma yuhsinu dhanna billadhi al-arsh ala al-arsh, yoyote atakayeweka dhana njema kwa Kwa yule aliyoko juu ya arshi, jana alhulu aljana, yale machungu yatabadilika kuwa ni matamu. Yoyote atakayeweka dhana njema na Mola wake, yale machungu yanabadilika kuwa ni matamu. Lakini pia wa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika kila penye ugumu kuna wepesi. Tambua kila kwenye ugumu kuna wepesi. Wa kam yaghlib walan yaghliba usri yusrain, ugumu hauwezi ukapita ukashinda wepesi mara mbili. Mara nyingi ugumu ukija unafuata wepesi, na Allah amesema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, kila penye uzito kuna wepesi na kila penye uzito kuna wepesi. Umetangulizwa uzito, ukiingia uzito, tegemeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wekeni dhana njema kwa Allah, tawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, ule uzito utaondoka, utakuwa ni wepesi. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia kwenu ninyi kuwa ni makhraj mazuri. Wa a'dhamu al-ibada intidharu al-faraj, hakuna ibada kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ibada ya kusubiri faraja. Ibada kubwa kushinda ibada zote, a'dhamu al-ibada intidhari al-faraj, ibada kubwa kushinda zote ni kusubiria faraja. Wal faraj la yurja illa mimman biyadihi mafatihul faraj, na faraja haitarajiwi isipokuwa kwa yule ambayo kwenye mikono yake kuna funguo za faraja, nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Funguo za faraja ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faraja kubwa inatarajiwa itoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa yoyote yule. Ya sahibul ham innal hamma munfaraj, ewe mwenye maumivu, maumivu mwisho wake kunakuwa kuna faraja. Wa abshiru bikhairin fa innal farija huwa Allah, na kupa bishara ya kheri, toa bishara ya kheri. Mwenye kuleta faraja mbele ya Allah subhanahu, mbele hakika mwenye kuleta faraja ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine anayeweza kuleta faraja. Al-yas yaqta'u ahyanan bisahibihi, kukata tamaa inakufanya wewe usifikie lile lengo na usiipate ile faraja. La tayasanna fa innal kafi la, usikate tamaa, Allah subhanahu wa ta'ala ndo mwenye kutosheleza. Allahu yuhdithu ba'da al-usri yusra, Allah anabadilisha baada ya uzito kuwa ni mwepesi. La tajza'anna fa inna sani Allah, usiwe na huzuni na mafadhaiko, anayefanya haya yote ni Allah. Wa in bulita fathiq billah wardhi bihi, ukipewa mtihani kuwa na imani na Mola wako, kuwa na thika na Mola wako, ridhia kwa ule mtihani uliopewa, lakini elekeza dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, anayeondosha shida zote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu malikun la ghayra Allah min ahadin, Allah ndo mwenye kumiliki, hakuna yoyote anayemiliki zaidi yake. Ndugu zangu katika imani, akhiran, kwa kumalizia hutuba yetu tuseme fahasbuka Allah fi kulli dhalik, ikutosheleze kwa Allah katika kila mtihani wa aina yoyote. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Salillah alfaraj, muombe Allah faraja, atakuondoshea yale mazito ambayo yamekwisha kusibu. Fayallahu ya sami'a saut wa ya sabiqa alfaut wa ya kasi al'idhami lahman ba'da mautiha farij humum almahmumin wa nafis karba almakrubin warfa albala' 'anil mubtalin ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim.
Allahumma ij'al an kulli dhiqi makhrajan. Allahumma ij'al an kulli dhiqi makhrajan. Allahumma ij'al an kulli dhiqi makhraja. Allahumma inna nufawwidhu al-amr ilayk ya rabbal alamin, birahmatika nastaghith ya arhamar rahimin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal